Jamani wananchi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mtu anayetaka kwenda Ikulu kupata faida yoyote na hata yuko tayari kununua kura kufika Ikulu ni wa kukwepa kama ukoma, hatufai hata kidogo. Anaomba urais wetu kwa hela. Unachukua mali kutoka kwa masikini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Tunaona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Kama kuna watu wanastahili kuonea haya mshikamano, basi wenye nguvu. Hapana kula mbegu, wajinga tu wanakula mbegu. Ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako. Lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics.